Naitwa Daktari Mohamed Kodi, Mganga Mkuu wa Halmashauri ya Hanang. Tutafute maana ya afya. Afya ni uwezo wa mtu kuwa vizuri physically, lakini socially, economically, lakini ya mwisho kuna kitu kinaitwa mentally. Na watu wengi sana wanafikiria kwamba afya ni mtu kutokuwa na ugonjwa, lakini Shirika la Afya Duniani limeweza kutuambia kwamba afya inahusisha vitu vingi sana. Kama nyumbani kwako unaishi na familia halafu huna uwezo wa kuwapatia chakula, ina maana tayari afya hapo itakuwa ni changamoto. Kama unaishi na watu lakini wana msongo wa mawazo, afya hapo ni changamoto. Kwa hiyo tumeipata nafasi hii, fursa ya kuja hapa kwa viongozi wetu hawa ngazi ya wizara na TAMISEMI ya kutujengea uwezo wa kuweza kuwahudumia watu ambao kwa sasa hivi ukimwona anatembea unamuona ni mzima, lakini kichwa chake kinakuwa na mambo mengi sana, na ni eneo ambalo ni gumu sana kuweza kulifanyia kazi. Hata sisi hapa tumepata majeruhi wengi sana, wengi wao wametibiwa na kuruhusiwa, lakini unaweza ukamruhusu ukajua kwamba amepona, lakini kwa sababu ameshaondokewa na ndugu, anaweza kwenda nyumbani ukasikia siku ya pili ameamua kunywa sumu, kwa sababu bado huyu mtu hana afya ile inayotakiwa kwenye eneo la mentally. Kwa hiyo lengo la haya mafunzo, wawezeshaji watatujengea uwezo namna ya kufanya hawa watoto, namna ya kufanya wale watu ambao tayari wameshaondokewa na ndugu kuweza kucope na kuishi maisha ya kawaida. Na eneo hili la afya ya akili ni tofauti na magonjwa ya kawaida. Unajua mtu akiumwa Malaria utampa dawa za alu, atameza siku 3 atapona na atasahau kabisa kama vile alipata ugonjwa. Lakini afya ya akili, mtu akipata changamoto ni process ya muda mrefu. Hata umpe dawa za kiasi gani, hakuna dawa ambayo itamfanya huyo mtu asahau yale matukio. Kwa hiyo dawa kubwa inayotumika kuwasaidia hawa watu ni hii ambayo leo inafundishwa hapa. Kuongea na mtu, kujua changamoto ni nini na kutengeneza mazingira ya yeye kuweza kuzikubali zile changamoto ili aweze kuishi maisha ya kawaida. Sasa hii process kwa kitaalamu tunaita counseling. Huwezi ukakutana na mtu siku moja ukamwambia bwana, hiki ni kitu cha kawaida akakuelewa. Ni process ambayo endelevu. Inaweza ikachukua mpaka miezi 6 ndio mtu akarudi kwenye hali ya kawaida. Kwa hiyo niwaombe kwamba hii kazi, jukumu tulilopewa ni jukumu mzito na ni jukumu ambalo tukilifanya vizuri tutasaidia. Kuna kazi ambazo mtu yoyote ukimuuliza kwamba je, unaweza kulipwa kwa kazi uliyoifanya? Kuna kazi ambazo tunasema hutaweza kumlipa. Na watu wa makundi hayo, kuna makundi haya makubwa mawili. Kundi la kwanza ni mwalimu. Hakuna mshahara ambao wewe utaweza kumlipa mwalimu kwa kazi anayoifanya. Na kundi la pili ni watu wa afya. Hakuna mshahara ambao utaweza kumlipa wewe nesi au daktari kwa kazi anayoifanya. Yaani huwezi, hata umlipe shilingi ngapi huwezi. Kwa hiyo hizi kazi kubwa mbili ambao ndo watu tupo hapa, tunasema hizi ni kazi za wito au kazi za kujitolea. Hata upewe shilingi ngapi haitatosha kukompensate kazi unayoifanya. Kwa hiyo hizi ni kazi za wito na ni kazi za kujitolea. Lakini Mwenyezi Mungu anakulipa hata kama mwenyewe unakuwa hujui, Mwenyezi Mungu atakulipa. Kwa hiyo niombe kwamba tuchukulie hiki ambacho leo tutakipata hapa Kama ni kazi ya wito, kama kazi zile tulizosomea za ualimu na kazi za afya, kwa ajili ya kusaidia wenzetu. Tukifanya vizuri, tutakuwa tumeokoa watu wengi kuingia kwenye majanga ambayo ni makubwa. Bahati mbaya sana, mtu akishapata hili tatizo, hata kama awe na ofisi kubwa kiasi gani, hawezi kufanya kazi yake ofisini vile inavyotakiwa, hawezi kuwa settled. Lakini akipata counseling vizuri, itamsaidia kurudi kwenye maisha ya kawaida. Baada ya kuongea haya, basi nitamke rasmi kwamba mafunzo yetu haya yamefunguliwa. Asanteni kwa.